Kwa mara ya pili katika historia ya nchi, wagombea kiti cha urais watakutana katika mdahalo wa aina yake, mdahalo unaoandaliwa na vyombo vya habari vya humu nchini na washirika wengine.
We intend to stage three debates ahead of the elections. The first presidential debate will be held on Monday, the 10th of July at 7:30 p.m. The second debate will involve running mates of the presidential candidates, that is, candidates for the office of Deputy President. This debate shall be held on Monday, the 17th of July at 7:30 p.m. The third debate will be the second and final presidential debate and shall take place on Monday, the 24th of July, also at 7:30 p.m.
Lakini tofauti na mdahalo wa mwaka 2013 ambapo wagombea urais wanane walishiriki, uwanja raundi hii umefurika, Rais Uhuru Kenyatta akijipata ukumbini na wagombea wengine 19 wakiwemo Raila Odinga na Abduba Dida ambao walishiriki mdahalo wa kwanza. Wengine wakiwa ni pamoja na Ekuru Aukot wa Third Way Alliance Party, Senator Kennedy Mong'are wa Federal Party of Kenya, Cyrus Jirongo wa UDP Party, Peter Odeng wa Restore and Build Kenya iliyokuwa na James Ole Kiyiapi katika kinyang'anyiro cha mwaka 2013, pamoja na wagombea huru 11.
And we are going to use objective guidelines in coming up with a framework of deciding who and how many candidates will participate in the debate.
Mdahalo ukinuia kuzua gumzo la kitaifa kuhusu ajenda ya kila mgombea urais na manaibu wao.
We are committed to entrenching a culture of civilized discourse between those who aspire to various positions of leadership and particularly the presidency.
Wagombea wakidadisi masuala nyeti mbele ya waalikwa.
In keeping with international best practice, the organizing committee has developed a format for the debates and is finalizing the rules and guidelines.
Mdahalo huo utafanyika katika ukumbi wa Catholic University of East Africa na kupeperushwa moja kwa moja na vyombo vya habari vinavyomilikiwa na kampuni za Royal Media Services, Standard Group, Nation Media Group, Capital Group Limited, Radio Africa Group, Media Max Network, Kass Media na Kenya Broadcasting Corporation kwenye runinga, redio na mitandaoni. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.